Ya kwanza, ili Simba awe bingwa, condition ni moja, ashinde mechi zote zilizobaki kwa maana tatu, lakini at the same time Yanga apoteze mechi zote.
Ndiyo. Ndiyo. Tujamtoa kwenye mbio za ubingwa bado. Ya, sasa hapo mtihani.
Sawa. Kwa hiyo fact ya kwanza. Fact ya pili, Simba wamepoteza, yani kwa mahesabu tumetoka kuongea kwenye fact ya kwanza, Azam wamekuwa ni mmoja kati ya timu ambazo zimewafanya Simba kuwa na nafasi ndogo ya kushinda ubingwa, kwa maana ya tofauti ya alama kati ya Simba na Azam ni tofauti, ni alama 5, si ndio?
Ndio.
Na hizo alama 5 zote Azam ndio amesababisha, kwa sababu kwenye mechi ya kwanza ya ligi walidraw alama 2, si ndio?
Oh, yeah.
Alafu kwenye mechi ya pili akamfunga alama ngapi?
4.
Nne.
5. Hizo ndo tofauti ya yeye.
Kwa alama tofauti zao.
Yes, tofauti ya alama ya Yanga na Simba si ni 5?
Yeah.
Mechi ya kwanza ya Azam na walitoka sare, maana yake alama 2.
Alitoa sare, akadondosha alama 2, yes.
Akaja mechi ya pili akamfunga alama ngapi?
Alama 3, kwa 5
3.
Kwa hiyo ni alama ngapi? 5.
5.
Kama angeweza kuzipata hizo 5 kutoka kwa Azam, inawezekana angekuwa na alama sawa na Yanga.
Na Yanga.
Maana angekuwa bado yupo kwenye resi ya ubingwa.
ya ubingwa.
Kwa hiyo hiyo fact ya kwanza. Fact ya pili, jana matumaini pekee ambayo yalikuwa yamebakia kwa Simba ilikuwa ni kushinda taji la Azam Federation Cup.
Cup, yes.
Azam wao wao tena ambao walimnyima alama 5 kule, wanakuja wanamuondoa kwenye mashindano. Hizo two facts zimewakosti Simba na zilikuwa zinawahusu Azam. Lakini kuja kwenye game ya jana, it obvious mchezo ulikuwa mzuri, approach za walimu kwa maana ya Kali alikuwa na approach nzuri, lakini ukienda kwa upande wa Robertinho pia alikuwa na approach nzuri. Wote walikuwa wanaviziana, wote walikuja compact, walikuja waliubana uwanja. Lakini yule mwalimu ambaye angekuja na mpango mzuri baada ya kipindi cha kwanza na angeweza kushinda mechi. Kipindi cha kwanza ukitaka kujua game ilikuwa iko 50-50, hata matokeo ya kipindi cha kwanza yalitosha kutuambia kwamba hii game iko 50-50. Simba alikuwa anaweza kushinda au Azam alikuwa anaweza kushinda. Tunakwenda kwenye dressing room, kile ambacho anaenda kukiongea mwalimu na kuja kukifanyia kazi ndani ya uwanja na kuja kuamua mchezo. Kivipi? Timu zote nimesema walikuwa wanacheza katikati ya uwanja. Njia pekee ambayo ingekuja kufanya ule mchezo tofauti ni kustretch uwanja. Kwa maana ya mawinga ambao wanaweza kukimbia kwenye chaki na kama sio winga basi ni mshambuliaji ambaye anaweza kukimbia kulia, kushoto au pia anaweza kupita katikati. Kitu ambacho Kali Ongala alikiona mapema kuliko Robertinho. Alichokifanya Kali, akamuingiza Prince Dube. Dube ni mshambuliaji ambaye aenjoy kusimama. Imekuwa tofauti yeye na Baleke. Baleke ni mshambuliaji ambaye anaenjoy kusimama katikati ya mabeki, apewe mpira labda afanye turning afunge, lakini Dube anapenda kukimbia kulia, anapenda kukimbia kushoto, anaweza kukimbia katikati. Kilichotokea kwenye goli la pili ni kuiharibu tu shape ya ulinzi ya Simba. Akamtoa Josh akaenda naye pembeni. Tafsiri yake kama yeye hatakuwa na madhara basi wenzake waitumie ile space ambayo Josh amefanyaje? Ameondoka. Faida kipindi anakwenda kwenye wide area, Josh anamfuata tani moja kwenye box, Salim anashuka, mpira uko kwenye kamba. Kwa hiyo mtu ambaye alifanikiwa jana, credit kwangu kwa Kali Ongala kuona hiko ambacho amekiona mpaka mwisho wa siku ameweza kupata matokeo.